جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutazungumza juu ya ikhlas. Maana ikhlas ni nini? Maana ikhlas ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile amali ambazo ni za ibada ambazo tumkusudia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi mtu anaposwali, pindi mtu anapofunga, pindi mtu anapotoa zaka, anapokwenda hija, jambo muhimu sana katika mambo haya yote huwa ni kutia nia. Na hiyo nia maana yake nini? Ni kusema ya kuwa jambo lile wewe unalifanya katika moyo wako, kwa jambo lile unalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hufanyi kwa sababu ya kitu kingine chochote. Na ikhlas si katika mambo hayo peke yake, lakini kila jambo ambalo wewe walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ataka wewe umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lile, ndipo utakapoweza kupata malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika Suratul Bayyina, sura ya 100 aya 5, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na hawakuamrishwa isipokuwa muamini wa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali ya kumtakasia yeye dini, kisha wajiepushe na zile amali zote zile za kishirki ambazo walikuwa nazo watu kabla ya Uislamu, na wasimamishe swala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini iliyonyoka, hiyo ndiyo dini ya kisawasawa. Kwa hivyo utaona hapa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha jambo hili la ikhlas, yani kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada, kwa sababu wale ambao wanafanya mambo mengineyo basi huwa hawafanyi kwa Mwenyezi Mungu, hata wakadai ya kuwa wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine huwa wakitafuta vitu ambavyo wanaviamini zaidi. Kwa hivyo yeye anaamini mathalan hirizi, basi anasema mimi najifunga hii hirizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maadamu ni kitu ambacho wewe wakiamini kama vile unavyomwamini Mwenyezi Mungu, huwa pale wewe umefanya ni shirka. Kwa hivyo pindi wewe unapotoka katika mizani kama hiyo, huwa wewe umefanya jambo la shirka. Wengine hawatofika pengine mpaka hadi ya kufanya shirki, lakini huwa wao wana lengo lengine. Kama yule mtu ambaye yeye aligura akatoka Makka kwenda Madina, si kwa sababu ya kuwa alikuwa na yeye pia atakakugura, lakini kulikuwa na mwanamke kule amfuatia kule Madina, mpaka akajulikana ya kuwa huyu amegura kwa ajili ya mwanamke fulani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akasema maneno ambayo maneno hayo utayaona katika vitabu vyote vya fiqh katika mlango wa nia. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayh, asema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika amali zote zitalipwa kwa mujibu wa nia. Je, ilikuwa nia yako wewe wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wafanya kwa jambo lingine? Kwa hivyo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika amali zote zitalipwa kwa mujibu wa nia, na kila mtu hatopata katika amali zake isipokuwa kwa lile jambo ambalo amenunuia. Basi yule ambaye kugura kwake ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi itakuwa hijra yake atalipwa Kuwa hijra yake aligura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, atapata thawabu zake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, lakini yule ambaye yeye aligura kwa sababu ya pato la kilimwengu, au imra'atun yankihuha, au kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa ataka kumuoa, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake itaishia pale pale kwa lile jambo ambalo lilimfanya yeye agure. Sasa mtu ambaye yeye hawi na ikhlas na akawa afanya jambo ambalo linaonekana ni ibada, wala hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa ni jambo ambalo limeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aweza kuwa amekwenda msikitini, lakini kwenda kwake msikitini kule na kuswali kule, yeye si kwa kuwa yeye amekwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pale, lakini kuna nia fulani, kuna lengo fulani, ajua pale kuna matajiri, wakitoka pale watampatia kitu. Hilo peke yake ndio lengo ambalo limempeleka pale. Lao kama hakuna matajiri pale, yeye hana haja ya kuswali. Basi mtu kama huyo huwa bila shaka amekwenda kinyume na ikhlas, na huwa yeye pengine atakuwa mtu yule yofanya riaan ambayo ni shirki ndogo, au itakuwa yeye ni nifaq, ni mtu mnafiq ambaye yeye ana lengo lake, ajifanya yeye kuwa ni Muislamu hali ya kuwa yeye si Muislamu kama. Na tunao watu kama hawa ambao watasimama katika misikiti na waombe na kadhalika, na pengine hana iman na pengine hana katika moyo wake chembe ya Uislamu, lakini kwa sababu gani amekwenda msikitini? Kwa sababu ajua pale kuna watu ambao ni muhsinin, watu ambao wana ukarimu wa hali ya juu, kwa hivyo watampatia yeye kitu kwa kuwa amemuona amekuja msikitini, lakini si kwa kuwa ana haja ya msikiti, wala si kwa kuwa yeye ana haja ya kuwa kufanya ibada ile. Na hapo utaona ya kuwa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi, bali anatueleza watu ambao wanafanya vitendo ambavyo ni vitukufu sana. Mtu ambaye yeye mathalan ni qari al-Quran, amehifadhi Quran na akisoma watu wote wanafurahi na msomo wake, au mtu ambaye yeye anatoa mali yake kwa wingi, na mtu vile vile ambaye ameshiriki katika jihad na akauliwa katika jihad akafa, hali ya kuwa ni watu kwa ile dhahiri tunayoiona sisi tunasema kule amekufa ni shahidi. Lakini katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ya kuwa watu hao wataletwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aseme ya kuwa mimi nilisoma Qur'an kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aambiwe la, wewe ulisoma Qur'an ili uambiwe wewe ni qari. Kisha ashikwe mtu yule avurumizwe katika moto. Na yule mwingine yule ambaye alikuwa akitoa mali yake ni hivyo hivyo, aseme mimi nilitoa mali yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aambiwe la, wewe ulitoa mali yako ili uambiwe wewe ni mkarimu fulani, mashallah ni mkarimu sana. Ashikwe vile vile mtu huyo atiwe kwenye moto. Na watatu naye ni huyo ambaye atakuwa yeye amepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka ameuliwa, amekuwa shahidi kwa dhahiri yetu tunayomuona katika ulimwengu, lakini siku hiyo ya Kiyama aambiwe la, wewe ulipigana ili uambiwe fulani, shujaa bwana yule, akishika upanga yule akukata, maana yake ile safu kama vile kisu kinavyokata katika siagi, namna alivyoshujaa, namna alivyo na nguvu. Basi yameshapatikana hayo yote, wewe yamepatikana kwako, na wewe mwenye kusoma Qur'ani yashapatikana yale uliyotaka, na mwenye kutoa mali yashapatikana yale aliyoyafanya. Kwa hivyo wavurumizwe wote katika moto, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ni hadithi ya kutisha sana hii, na yataka siku zote sisi tuzifanye mpya nia zetu, tujue ya kuwa amali zetu zote zile tunazozifanya hatuzifanyi kwa jambo lingine lolote, bali tuzifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonesha namna gani nguvu ya amali ambazo zinafanywa kwa ajili yake yeye. Amali hizo zaweza, ndugu yangu mtazamaji, zikakusaidia hapa hapa ulimwenguni na kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kisa cha watu watatu. Watu hawa watatu walikuwa katika safari, wakaingia katika pango kupumzika. Mara kukatoka jiwe kubwa huko likabingiria likaja mpaka likafinika ule mlango wa pango, wakawa hawawezi kutoka. Mmoja katika wao akasema ya kuwa hakuna litakalowatoa katika taabu hii mpaka kila mtu ataje amali ambayo aliifanya kwa ikhlas, yani aliifanya amali ile kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na binti ami yangu ambaye nilikuwa nikimtaka sana kwa njia ambayo si ya kisawasawa ya maasi.
Na yule binti akawa anajilinda na yeye anajilinda kutokamana na amali ile mbovu. Hata siku hiyo kwa sababu ya tabu alizokuwa nazo yule msichana, basi alipokuja kumwomba akamwambia, jambo langu, ombi langu ni lile lile. Na msichana kwa shingo upande akakubali jambo lile. Alipokuwa karibu kufanya kitendo kile, basi yule msichana yule akamwambia, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wala tafuku alkhatim, na usifungue pete illa bihaqi, isipokuwa kwa haki yake, yani unioe, ndio haki yake kufanya kitendo kama kile. Basi pale pale alimwepuka kwa ajili ya kusikia maneno yale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akasema, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaan wajhik fafruj anna ma nahnu fi, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nilifanya hilo kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi tutoe katika hitabu tulionayo. Wa pili naye akasema, na mimi vile vile nilikuwa na wazazi wangu wawili, ambao wazazi wangu wale nilikuwa nikiwapenda sana, na nilikuwa kila siku hawalali isipokuwa niwape chakula. Siku moja nikachelewa, basi nilipofika wakawa wameshalala. Basi pale nikasimama na chombo kile cha maziwa, sikuwashughulikia watoto wangu wala watu wangu wengine, bali nikawangoja mpaka walipoamka nikawapa maziwa yale. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaan wajhik fafruj anna ma nahnu fi. Jiwe likaondoka tena, lakini ikawa hakuna nafasi bado ya kutoka. Na yule watatu naye akasema, nilikuwa na mfanyikazi wangu, siku moja akaondoka bila kuacha mshahara wake. Basi baadaye akarudi baada ya muda mrefu, na mimi nikawa ule mshahara wake nimeutia katika tathmir, nimeufanyia istithmar, kukatoka wanyama wengi na watumwa wengi na vitu vingi sana. Hata siku hiyo mara akaja akasema ataka mshahara wake, akamwambia chukua vyote hivi. Tazama uaminifu namna gani! Na yule akatukua kila kitu, hakumwatia hata kijibuzi kimoja. Kwa hivyo hii ndio namna ambavyo jiwe likaondoka kabisa na wakawa ni wenye kutoka pale salama salmin. Kwa hivyo utaona namna gani amali ambazo zinafanywa kwa ikhlas zina nguvu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaweza kutusaidia sisi katika huu ulimwengu na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ikhlas katika amali zetu, na tusisahau siku zote kujaddid imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas na nia nzuri na iman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا